Subscribe Mwananchi Digital.
Wananchi wanaotumia barabara ya Sengerema- Buchosa wanalalamikia ubovu wa barabara iliyo katika eneo la kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoa wa Mwanza, na wengi wao hulazimika kuvuka kwa kutumia mitumbwi baada ya mvua kusomba daraja kwenye eneo hilo. Licha ya viongozi mkoa wa wilaya kufika katika eneo hilo na kutoa maagizo mbalimbali, hali inaendelea kuwa mbaya. Wanaiomba serikali kuchukua jitihada za haraka kuwasaidia.
Naitwa Emmanuel Butogwa, natokea Nyakaliro. Hapa tumekuja kusaidia wananchi kulingana na barabara ilivyokuwa bovu. Hapa tunawasaidia wananchi, sawa, tunapata kiasi fulani cha kutusaidia na sisi kulingana tunatumia vyombo vikubwa hivi vinatumia mafuta, ndio maana tunawasaidia wananchi kwa gharama nafuu ambayo ni ndogo, ambayo inaweza kwa kila mmoja kumsaidia kumpeleka kutoa eneo moja kumsogeza eneo jingine ili aendelee na usafiri anakoelekea. Ndio hivyo, gharama tunatumia shilingi 500 tu kwa mtu kumweka hapo.
Charles Kabaraja Malingita, nakaa Kinyuka. Tatizo la barabara hili kutoka Sengerema kwenda Buchosa, tunaiomba serikali iweke lami kupunguza matatizo ya wananchi, lakini pia sehemu korofi waweke madaraja kupitia kwa mbunge, madiwani na serikali yenyewe ili kuondoa msongamano wa matatizo ya wananchi. Serikali tunaiomba tufanyie hilo. Nashukuru kama shauri kupanda kutoka Sengerema kwenda Buchosa ni kwa sababu ya barabara ni mbovu. Ingekuwa ni nzuri kama tuna lami, hakuna kupanda nauli.
Mimi naitwa Selemani Sadiki, mkazi wa kata ya Kasisa, wilaya ya Sengerema, jimbo la Buchosa. Adha tunayoipata hapa ni ubovu wa barabara. Naona ni kama mita 300 ukiangalia barabara urefu wake kutoka upande wa kwanza kwenda upande wa pili, unaona ni kama mita 300. Lakini usumbufu tunaopata, wewe mwenyewe hapo na cheki, maji yamejaa, mitumbwi ndio nafanya kazi hapa. Mimi hapo unaponiona sasa hivi nimevaa suruali nipite. Aidha mtu pengine hana hela afanyeje? Anaamua kupita humu, lakini vile vile itakuwa ni hatari kwake, kwa sababu wewe mwenyewe unacheki ndugu yangu, mazingira haya unaweza ukapata hatari. Lakini yote hayo tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio anayetulinda. Unaona.
Mimi naitwa Masanja Masai Zengu, mwenyekiti wa kijiji cha Nyamazugo. Kutokana na kukatika kwa barabara pale, tumekuwa tukipata shida kubwa. Kwa mfano katika kusafiri pale, unapokuwa unasafiri kwenda Buchosa kule, ni lazima ufike pale ushuke, uingie kwenye mtumbwi. Kwa hiyo pale kumekuwepo na adha kubwa, hususan kuongezeka kwa gharama za usafiri. Unapanda kwenye gari, unapofika pale unashuka, unaingia kwenye mtumbwi, unavuka unaenda kupanda tena gari nyingine. Kwa hiyo gharama imekuwa ni kubwa kuliko ilipokuwa hapo awali. Lakini pia unapokuwa na usafiri kama wa pikipiki, ukishafika pale unashusha mizigo yako yote. Ile mizigo inabebwa kwa gharama na pikipiki pia kwa gharama na wewe. Kwa hiyo unakuta gharama imeongezeka tuseme ni mara tatu kuliko ilipokuwa hapo awali. Kwa hiyo hadhi iliyopo ni kubwa zaidi. Lakini pia kuna wale wenzetu wanaotoka kule ng'ambo kama kule Shinyanga, wanapofika pale kuingia kwenye mitumbwi wanaona kama vile wamefika mbingu ya saba, kwa sababu mitumbwi inacheza, hawajazoea na wengine hawajapita kabisa kwenye mitumbwi. Lakini pia kuna baadhi ya magari sasa hivi pale yapiti anazungukia sehemu za Geita kule, Bugando ya ndio.
Ila ngosha ingano yane yandya kugela muminzī shi. Ūlībona aminzī ngosha andya kūsabūla.
Tulia jamani, tulieni tutafika, msiwe na wasiwasi.
Īngano, ngosha īngano yane ngosha nabawīla twigūlū ūko būlema. Yaki lūlū ngosha.
Wewe dada, hebu tusaidie zile silver dada. Mwambie yule dada tusaidie silver.
Ila ngosha ingano yane yanja kugera muminzi. Uli bona minzi ngosha nja kusabula.
Tulia jamani, tulieni, tutafika, msio na wasiwasi.
Engano. Ngosha ingano yane ngosha na nawawila twigulu uko bulema. Ya kilulu ngosha.
Wewe dada, hebu tusaidie zile silver dada. Mwambie yule dada tusaidie silver.
Subscribe Mwananchi Digital.